Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kwa majina naitwa Mzee wa Tupolo. Angalia Sanga TV, endelea kusubscribe ndani ya Sanga TV. Mimi naangalia Sanga TV, endelea kunicheki mimi nikiwa ndani ya Sanga TV.
Mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Ikiwa leo ni tarehe 10 ya mwezi wa 7 mwaka 2023, karibu sana katika nusu saa nguvu ya kuweza kuiangazia pamoja na kukusogezea yale yote ambayo ameweza kupewa kipaumbele pamoja na kukolezwa kwa wino mkubwa kunako kurasa za magazeti siku hii ya leo. Na nikukumbushe wewe ambaye ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kusupport chombo hiki cha habari kuweza kusonga mbele kwa kuweza kubonyeza neno jekundu ambalo lipo chini ya video hii limeweza kuandikwa subscribe, na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno jekundu ambalo limeweza kuandikwa subscribe. Lakini pia shukrani nyingi sana zikufikie wewe ambaye umekwisha kutupa support yako kwa kuweza kubonyeza neno subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa, na sisi tunasema asante sana kwa hiyo support yako ambayo umetupa sisi kama chombo hiki cha habari. Na moja kwa moja mezani kwangu leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, nalo gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, pasipo kulisahau gazeti la Machinga Sport, gazeti la Mwanahabari, lipo gazeti la Habari Leo, gazeti la Sport Uelekeo, gazeti la Nipashe, gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Jamvi la Habari, pasipo kulisahau gazeti la Tanzania Leo, lipo gazeti la Uhuru ukweli daima, lipo gazeti la Raia Mwema, pasipo kulisahau gazeti la Sport Extra. Na moja kwa moja tuanze rukuzi huu wa leo kwa kuweza kuliangazia gazeti pendwa la habari za michezo na burudani kutokea hapa nyumbani Tanzania, gazeti pendwa, gazeti bora ambalo siku zote huwa likiangazia habari za michezo na burudani na sio lingine, gazeti la Mwanaspoti, wao kikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na habari kubwa katika gazeti hili ambalo limeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele, kuna habari picha hapa ikimuonesha Fiston Kalala Mayele, mchezaji ambaye anakipiga kunako kikosi cha Yanga Afrika, na kukiwa na tetesi nyingi za kwamba hayupo tena kuweza kuongeza mkataba pale kunako kikosi cha Yanga Afrika. Usiku na mchana viongozi wanafanya juu chini kuweza kumbakisha kunako kikosi hicho cha Yanga Afrika, lakini yeye anasema na ofa nono nje ya mipaka ya Tanzania, anataka aende akakipiga huko. Na habari hii inasema hii ya Mayele sasa kufuru, hii ya Mayele sasa kufuru, aweka ofa za shilingi bilioni 2 mezani, huku Gamondi anza na kuweza kupitia mafaili mbalimbali, amtaka Fiston Kalala Mayele kuweza kusalia kunako kikosi chake cha Yanga Afrika cha msimu wa mwaka 2023-24 ili aweze kusaidia, lakini pia ili asiwe na kazi kubwa ya kuweza kutengeneza kikosi chake cha Yanga Afrika. Apendekeza jina la Fiston Mayele kuwa ni miongoni mwa majina ambayo anataka kuwatumia katika msimu wa mwaka 2023-24. Gamondi akubali uwezo wa Fiston Kalala Mayele. Katika ukurasa 7 na ukurasa 9 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Robertino tatu tu zinatosha kabisa. Robertino funguka, tatu zinatosha kabisa kuweza kukifanya kikosi chake kiwe fresh na kiwe bora na kiwe kikali kuelekea katika msimu mpya wa mwaka 2023-24. Hii tatu ni idadi ya wachezaji ambao mpaka sasa hivi uongozi wa kikosi cha Simba Sport Club umekwisha kuwasajili nyota zake watatu ambao wataenda kuongeza nguvu katika kikosi chake cha mwaka 2023-24 ili kuweza kufanya vizuri katika michuano ya hapa nyumbani Tanzania, lakini nje ya mipaka ya Tanzania. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Mwinuka Mbabe gofu lake la energy. Katika kurasa 7 wa gazeti hili la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mastaa Bongo walivyokula bata, mastaa Bongo walivyokula bata. Habari nyingine inasema katika gazeti hili kuna habari picha hapa ikisema mechi ya kirafiki Manchester United kukipiga na Leeds katika siku Ya leo hii majira saa 12 kamili za jioni ndiko ambako mchezo huo utaenda kuchezwa. Na tukiliweka kando gazeti la Mwanaspoti, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti hili la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe, kuna habari picha hapo ikimuonesha mchezaji mpya ndani ya kikosi cha Simba Sport Club ambaye amekwisha kutambulishwa hapo jana, The Chefonda, na habari hii inasema Simba Sport Club yashusha ukuta wa Yeriko. Simba Sport Club yashusha ukuta wa Yeriko. Ni MVP wa pili akitokea pale kunako nchi ya Kameruni, fundi wa kuweza kukaba na kuweza kucheza mipira ya juu kama Inonga, asema anakuja kuweza kuwapa furaha wana Simba. Funguka kwamba Simba ni timu kubwa ambayo hajutii kuweza kusaini na kuweza kuichagua kuja kuichezea katika msimu huu wa mwaka 2023-24. Robertino apagawa na usajili huo, awapa hongera viongozi wa Simba Sport Club. Katika ukurasa 9 wa gazeti hili la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe lina ripoti Yanga yaanika sababu za kuweka kambi Bongo. Yanga yaanika sababu za kuweza kusalia hapa nyumbani Tanzania kuweza kuweka kambi yao kuelekea katika msimu huu mwaka 2023-24. Kambi yao itakuwa kule Avic Town kama ilivyokuwa mwaka jana na mwaka huu hivyo hivyo watafanya. De Gea atoa ujumbe mzito akiaga United. De Gea atoa ujumbe mzito akiaga United katika ukurasa 6 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiliweka kando gazeti la Nipashe, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Wamachinga, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa pamoja na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Wamachinga, kuna habari picha hapa ikimuonesha mshambuliaji ndani ya kikosi cha Yanga Afrika Fiston Kalala Mayele ambaye anaumiza kichwa viongozi, mashabiki, lakini pia wapenzi wa soka hapa nyumbani Tanzania kuona je, ataweza kusalia ndani ya kikosi cha Yanga Afrika katika msimu huu wa mwaka 2023-24, huku ofa kubwa zikiwa zipo mezani kwake kuweza kutaka huduma yake. Na habari hii inasema hatima ya Mayele kujulikana leo ndani ya kikosi cha Yanga Afrika. Hatima ya Mayele kujulikana leo ndani ya kikosi cha Yanga Afrika. Katika ukurasa wa 9 wa gazeti la Machinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Fernando Chelsea watajuta kumuuza Monti, huku The Malone Fondo ni mchezaji mpya na hatari ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, asaini miaka 3 kuweza kuwatumikia wekundu wa Msimbazi Simba. Katika ukurasa wa 9 wa gazeti la Machinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Machinga lina ripoti FIFA yamteua mwanasheria wa Yanga Afrika kushughulikia mihuri. FIFA yamteua mwanasheria wa Yanga Afrika kwa shughuli muhimu. Katika ukurasa wa 9 wa gazeti la Machinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nani kilio kando gazeti la Machinga. Sasa tunaenda kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanahabari, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Machinga. Kuna habari picha hapa ikimuonesha aliyekuwa mchezaji wa kikosi cha Yanga Afrika Faisal Salum Feitoto, lakini sasa anakipiga pale kunako kikosi cha matajiri wa Azam FC. Nazungumzia matajiri wa Chamanzi hawa, na habari hii inasema Feitoto ahidi makubwa Azam FC. Faisal Salum Feitoto ahidi makubwa ndani ya kikosi cha Azam FC. Katika ukurasa 21 wa gazeti hili la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanahabari linaandika mwanasheria wa Yanga Sport Club au la FIFA, mwanasheria wa Yanga Sport Club au la FIFA. Katika ukurasa 22 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika mwanasheria wa Yanga Sport Club au la FIFA, mwanasheria wa Yanga Sport Club au la FIFA, na mrithi wa Kisinda atajwa De Gea aondoka Manchester United baada ya miaka 12. Mrithi wa Kisinda atajwa na De Gea aondoka Manchester Na tukiachana na gazeti la Mwanahabari, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili inasema Simba yafanya kufuru, yashusha beki Mkameruni, yeye afunguka kwamba amekuja kuweza kufanya kazi maalum pale kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Ni zaidi ya Noki Nonga Baka Varane afunguka, yeye ni bingwa kuweza kucheza mpira juu pamoja na kuweza kukaba mpaka hewa. Katika kurasa 6 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Habari Leo linaandika Gamondi kuwafyeka Djuma pamoja na Bangala pale kunako kikosi cha Yanga Afrika, na Lavalava amsifia Diamond kuweza kuwasaidia wengi wasanii chipukizi. Dula Mbabe atamba kuweza kumchapa Katampa, na JKT Queens yaanza na Kenya CECAFA. Katika kurasa 22 wa gazeti la Habari Leo, kurasa 14 na kurasa 6 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hizi zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukileka kando gazeti la Habari Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Spoti Uelekeo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ikimuonesha Jean Baleke pamoja na mchezaji mpya beki ambaye anasema yeye anakaba mpaka kewa yeye. Habari hii inasema utamu wa ligi kuu wanoga Simba washusha vyuma huku Yanga Afrika wakisikilizia upepo, wauliza kwani mchezo wa ligi kuu Tanzania bara unaanza lini? Kuweza kushuhudia vyuma ambavyo wameweza kusaini na kuweza kutua kunako vikosi vyao. Katika ukurasa 6 wa gazeti la Spoti Uelekeo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wakili wa Yanga aitwa FIFA na pazia lilivyoonyesha timu za outside. Azam FC yafanya balaa huku katika pre-season huko nchini Tunisia, wafanya mazoezi na Feisal Salum Feitoto ahidi kuweza kufanya makubwa zaidi ya yale ambayo aliweza kufanya pale kunako kikosi cha Azam cha Yanga Sport Club katika msimu ambao umekwisha kutamatika. Katika ukurasa 7 gazeti la Sport Uelekeo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Sport Uelekeo, sasa tuweze kulikamata gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwananchi, kuna habari picha hapa ikimuonesha Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pembeni kuna habari picha hapa ikionyesha bomba la mafuta, na habari hii inasema agizo la Waziri Mkuu la gota, agizo la Waziri Mkuu la gota ni la kuweza kutaka mafuta kwa mikoa ya kaskazini na kusini kuweza kuchukuliwa kwa bandari ya Tanga Mtwara. Wadau waibuka waeleza ugumu katika utekelezaji, waja na mapendekezo mapya ya kuweza kumaliza tatizo hilo. Katika ukurasa 6 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika Askofu Rugambwa ateuliwa kardinali, Askofu Rugambwa ateuliwa kardinali, na Dedi Roya achongewa kwa Samia, afunguka kuweza kufanya mambo ambayo ni kinyume na utumishi, ahidi kuweza kurudi katika mstari ulionyoka. UDOM yaanzisha shanga za kioo, UDOM yaanzisha shanga za kioo. Katika ukurasa 22 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika sababu za hoteli tano kuungua moto Zanzibar. Sababu hoteli tano kuweza kuungua moto Zanzibar, sababu hizo zimeweza kuainishwa kunako gazeti la Mwananchi siku hii ya leo. Kwa habari nyingine katika gazeti hili nasema kukwama kwa upinzani Mloganzila chanzo cha kuweza kusukwa huduma. Kukwama kwa upanuzi Mloganzila chanzo cha kuweza kusuasua kwa huduma. Katika kurasa 6 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukileweka kando gazeti la Mwananchi, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari hii inasema kilichojificha matukio ya watoto kunyonga, kilichojificha matukio ya watoto kujinyonga. Wataalamu wa kisaikolojia na viongozi wa dini wataja sababu zinazofanya watoto hao waweze kujinyonga. Katika ukurasa wa 2 Ndiko ambako habari hii inaendelea kiundani zaidi. Habari nyingine katika gazeti hili inasema ndege mpya ATCL ya mizigo yaanza safari zake, huku Mwinyi ataka Afrika iweze kuongeza nguvu vita kuikabili rushwa. Azam FC ya paa Tunisia kuanza kambi. Katika ukurasa 21 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Songwe yatajwa kuweza kuathiri biashara haramu za binadamu. Songwe yatajwa kuweza kukithiri kwa biashara haramu za binadamu. Na wezi waua mtoto wakisaka fedha za TASAF walizopewa mama yake mzazi. Katika ukurasa 21 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiliweka kando gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, sasa tunaliangazia na kulikamata gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na habari hii imeweza kupewa kichwa ambacho kinasema Rais Samia kuongoza miaka 60 ya JKT leo. Rais Samia kuongeza miaka 60 ya JKT Tanzania leo, ahidi kuweza kuboresha baadhi ya mambo katika kikosi hicho cha JKT Tanzania, kushuhudia mafanikio lukuki yaliyofanyikwa ndani ya jeshi hilo la kujenga taifa. Yapo mafanikio katika miradi ya ujenzi, kilimo na ufundi ambayo wameweza kuonesha dhana ya ujenzi wa taifa katika ukurasa 22, ukurasa 7 na ukurasa 9 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanahabari linaandika Mauasan waonya kuweza kwa wanaotumia vibaya uhuru wa kujieleza. Masauni awaonya vibaya wanaotumia uhuru wa kujieleza. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rais Samia ampongeza Askofu Rugambwa kuweza kuteuliwa kuwa kardinali, na ndege ya Tanzania iliyokuwa ikishikiliwa kule Uholanzi yarejea nchini. Mradi wa uboreshaji wa usalama miliki za ardhi suluhu kwa migogoro midogo midogo ndani ya nchi ya Tanzania. Katika ukurasa 22, ukurasa 7 na ukurasa 14 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hizi zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiliweka kando gazeti la Habari Leo Mwanahabari, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti hili la Wamachinga. Gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge linaandika taifa limejengwa, miaka 60 ya JKT Tanzania, taifa limeweza kujengwa. Rais Samia kuhitimisha leo kilele cha maadhimisho leo akishuhudia makubwa yaliyofanywa na JKT Tanzania, huku kwa namna ilivyoshiriki miradi mingi ya ujenzi wa kilimo, ufugaji na ufundi, limeweza kuidhirisha dhana ya kuwa jeshi ni la kuweza kujenga taifa. Ikulu ya Chamwino ni moja ya historia na kielelezo cha kazi kubwa ambazo zimeweza kufanywa na kuweza kujengwa na JKT nchini. Ahidi kuweza kuwapa mambo ambayo wao wanataka katika bajeti yao ya jeshi hilo la miaka 60 ya JKT. Na habari nyingine katika gazeti hili nasema chama tawala Rwanda chaichapa kongole TPA kwa ufanisi bandari. Katika ukurasa 22 wa gazeti la Machinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Machinga sauti ya wanyonge inaandika Majaliwa awacharuka kasi ndogo ya ujenzi wa kituo cha afya Mtwara, huku Mwenge Mlao wataka kuweza kwa vijana kumsamea Rais Samia bila woga. MC Mlao awataka vijana kuweza kumsemea Rais Samia pasipo kuogopa. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Wamachinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiliweka kando gazeti la Wamachinga, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili inasema CCM yaazimia mambo matatu uwekezaji bandari. CCM yaazimia mambo matatu katika uwekezaji wa bandari. Ukurasa wa 3 ndiko ambako ndani wa taarifa hii umeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tanzania yataka mbinu kuweza kukabiliana na rushwa, huku hoteli 5 za ungua Zanzibar. Katika ukurasa wa 3, ukurasa 6 wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Habari Leo linaandika mahojiano maalum, Simbakali asimulia chimbuko la kuwa kiongozi Asema alivyo na malezi ya wazazi wa JWTZ. Katika ukurasa 22 wa gazeti hili la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rais Samia ampongeza Rugambwa kuweza kuwa kardinali, huku kustafu magonjwa sugu za stajwa kuwa sababu za kuugua akili. Kustafu pamoja na magonjwa sugu yawa sababu ya kuugua kwa ugonjwa wa akili. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. India kuwekeza trilioni 1 huduma za maji katika nchi ya Tanzania. Ukurasa 7, ukurasa 6 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiliweka kando gazeti la Habari Leo, sasa tunalikamata gazeti la Jamvi la Habari, wao kikwambia gazeti lako, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili. Kuna habari picha hapa kubwa ambayo inaonyesha mgodi wa Barrick ambao upo kule mkoani Mara, na habari hii inasema Barrick North Mara wa ukuna mwenge wa uhuru. Barrick North Mara wa ukuna mwenge wa uhuru. Utekelezaji wa miradi pamoja na baadhi ya shughuli ambazo zinaendelea hapa katika jamii yake, wao kivutio kikubwa. Kiongozi wa mbio za mwenge asema miradi ya maji pamoja na baadhi ya vitu ambavyo vimeweza kufanywa ikiwa pamoja na shule kuweza kukarabati hospitali ni vitu vya kuweza kuvutia. Kwa hiyo kampuni ya Barrick, mradi huo wa maji ambao ni miongoni wanaohudumia wanavijiji zaidi ya 35 umeweza kugharimu shilingi milioni 999 kutoka katika fedha za CSR kuwekeza wanawake zaidi kuweza kuwakomboa katika tatizo la maji. Katika ukurasa 22 wa gazeti la Jamvi la Habari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. CCM yatia mguu sakata la bandari. CCM yatia mguu sakata la bandari. Na habari nyingine katika gazeti hili nasema Tanzania kuanza kunufaika na JKT Tanzania katika miaka 60 ya uhuru, waeleza mambo makubwa ambayo wameweza kuyafanya, lakini pia afunguka kuweza kuendelea kuwa waungwana na wazalendo kwa nchi ya Tanzania. Katika ukurasa 22 wa gazeti la Jamvi la Habari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiweka kando gazeti la Jamvi la Habari, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Uelekeo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Uelekeo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema Samia haachi kitu, Samia haachi kitu, anunua zana za kisasa za kuweza kukoa majeshi majeruhi wa ajali, lakini pia zinanyanyua magari, zinakata vyuma na kuweza kunasua watu waliojinasa. Katika ukurasa 22 wa gazeti la Uelekeo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ajenga majengo 165 ya hospitali, ajenga majengo 165, 175 ya hospitali India kuipa Tanzania shilingi 21 kwa ajili ya kuweza kuwekeza kwenye sekta ya maji. Katika ukurasa 22 wa gazeti la Uelekeo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Achia shoka kuweza kukamata mzinga, mchia shoka kukamata mzinga. Na habari nyingine katika gazeti hili nasema nyumba za waka moto, hoteli nyumba za waka moto Zanzibar. Twende na mabadiliko tuweze kuifanya Tanzania kuwa na mvutio, lakini pia iwe ni nchi ya kuweza kuwekeza, kuweza kujikwamua na umaskini. Ni kauli ya Dr. Rais Samia katika ukurasa 22 wa gazeti hili la Uelekeo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Jumuiya ya wazazi CCM wilaya ya Ilala wahamia na kuweza kushiriki kunako maendeleo ambayo yanafanywa na Rais Samia, huku utamu wa ligi kuu wanoga, wadau wataka ligi kuu Tanzania bara iweze kuanza kuweza kushuhudia kabumbu safi, lakini pia kuweza kushuhudia soka likitandazwa kunako viwanja mbalimbali vya hapa nyumbani Tanzania. Na tukiachana na gazeti la Uelekeo, sasa tuweze kuziangazia habari Kunako gazeti la Tanzania Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Leo, kuna habari picha hapa ambayo inasema Samia atoa bilioni 574 kuweza kupanua kiwanda cha sukari Kilombero. Samia atoa bilioni 574 kuweza kupanua kiwanda cha sukari Kilombero, huku DC ahimiza kuweza kutekelezaji wa kiwanda hicho Kilombero. Wananchi wataka kuweza kuamini serikali, wananchi watakiwa kuweza kuamini serikali. Dr. Samia Suluhu Hassan mgeni rasmi katika miaka 60 ya JKT kuweza kusherehekea na kuweza kuhitimisha sherehe zao leo hii. Katika ukurasa 9 gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Papa Francis amteua Askofu Rugambwa kuwa kardinali. Katika ukurasa pili wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Hoteli tano nyumba moja zateketea kwa moto Zanzibar. Ukurasa 4 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nafasi tatu Che Malone kuweza kucheza Simba. Ni michezo hii ambako naelezwa huyu beki ambaye ameweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba anacheza nafasi tatu ndani ya uwanja. Katika ukurasa 22 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hizi zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Tanzania Leo, sasa tuweze kugeukia katika ukurasa nyuma wa gazeti hili la Tanzania Leo ambako huwa likiandika habari za michezo na burudani, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili nasema nafasi tatu za Che Malone kucheza Simba, Boko apasua kichwa pale kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Huyu beki mpya aliyekuja anabala, anakaba, lakini pia anawania vizuri mipira ya juu, ni MVP wa ligi Cameroon katika msimu ulioisha. Simba hapa imeweza kupata bonge la mchezaji, wadau wafunguka kwamba atawaisaidia Simba katika ukuta kuweza kuimarisha unakuwa salama. Na Feisal Salum Feitoto, mechi ya Yanga ni ngumu. Feisal Salum Feitoto afunguka, mechi ya Yanga na Azam ni ngumu. Na England ya under 20 mabingwa wapya wa Euro 2023, Chelsea yamtaka Balogun. Katika ukurasa 23 ukurasa 6 wa gazeti hili la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ya Watanzania wa Ujerumani wang'ara Great Bwawa Marathon. Wa Tanzania Ujerumani wang'ara Great Barge Marathon. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Sport Tanzania ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Sport Tanzania, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Jamvi la Habari Sport. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili nasema hii hapa kitasa kipya cha kazi Simba. Hiki hapa kitasa kipya cha kazi ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, kinakaba mpaka hewa, kinawania mpira ya juu, lakini pia ni bingwa wa kuweza kukaba na yupo na fitness ya hali ya juu. Hapa Simba wameweza kupata bonge la mchezaji. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Jamvi la Habari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Azam FC kwanza na Yanga Sport Club katika ile mchezo wa ngao ya jamii watua Tunisia kuweza kuweka kambi kuweza kufanya makubwa. Katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. NMB ya washika mkono mashabiki wa Yanga Sport Club. NMB ya washika mkono mashabiki wa Yanga Sport Club. Kajala ataje sababu tatu za kuanza kumchola Wema tatu. Katika ukurasa 6 wa gazeti la Jamvi la Habari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikukumbushe wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Lakini pia shukrani nyingi sana zikufikia wewe ambaye umekwisha kutupa support yako ukabonyeza neno subscribe na ukabonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu Azidi kubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa mpaka kufikia hapa. Mimi sina la ziada katika dakika 30 za uchambuzi wa kina, kurasa za mbele na kurasa za nyuma za yale yote ambayo yameweza kuandikwa katika kurasa za magazeti. Nikukumbushe tu unayo nafasi kubwa ya kuweza kutusapoti na kuweza kutupa support yako kubwa kuweza kuhakikisha chombo hiki cha habari cha Sanga TV kinaendelea kukua na kuweza kukupa habari ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Moja kwa moja utaweza kuarifiwa pindi tu ambapo tutaweza kuachia na kuweza kuposti vitu vipya ndani ya channel hii bwana. Mpaka kufikia hapa, mimi nisio na mengi ya kuweza kukuchosa, kuweza kukupotezea muda, nikutakie tu kazi njema, lakini pia nikutakie usikivu mwema na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa kunako channel hii ya Sanga TV. Jina langu naitwa Martin Sanga, Baba Paroko, sauti ya mamlaka, sauti ya busara. Mpaka kufikia hapa, mimi sina la ziada. Asante na kwaheri.
Subscribe to my channel. And also press this bell icon.